Mimi niwatoe hofu, hakuna kitakachoharibika. Hii serikali inayoongoza mimi ni madhubuti na makini mno, na inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa haki.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa vizuri. Na pia mimi niseme kwamba pambana kiongozi. Hawa watu wanataka tu kukuharibia. Maana haya mambo yalikwisha muda mrefu sana. Naona sasa hivi yanaanza tena kujirudia. Kikubwa ninachokuomba lishughulikie haraka hili jambo, vinginevyo sijui.
Najua hilo na nimejipanga. Mashof, siku haitakwisha hivi hivi. Ushahidi utakuwa mezani kwangu.
Sawa sawa. Tutashukuru sana kama itakuwa. Sasa mama, wewe ungerudi nyumbani ukapumzike, alafu hili swala niachie mimi. Niendelee kufuatilia kila sehemu. Siamini kama atakuwa amefika mbali sana. Huyu yumo humu humu kijijini.
Sawa Tashi, tegemeo langu lote limebaki mikononi mwako. Nisaidie mwanangu, Mungu atakulipa kwa hili.
Ah, mama, huu ni wajibu wangu. Na imani yangu kubwa inanipa tumaini la kumpata, hivyo ni lazima nitampata. Naomba niamini.
Haya baba.
Haya, asante.
Tashi. Tashi kakaangu, kulia wala sio suluhisho. Kama kweli unampenda Tifa, acha kazi ufanye kazi.
Wewe unadhani mimi ningelifanya nini ili kuthibitisha mapenzi yangu kwa Tifa?
Kulia haiwezi kuwa utatuzi wa tatizo zito alikuwa nalo. Cha kufanya, inatakiwa utumie wanaume wako ili ujue wapi alipo, uwe wa kwanza kutoa msaada. Naamini kupitia njia hiyo hatokaa kusahau katika maisha yake yote.
Nimekuelewa vizuri sana Karen. Naona kuna haja ya mimi kufanya kitu.
Hiyo ndio njia sahihi ya kumteka mwanamke, maana upendo huthibitishwa hasa katika matatizo mazito kama.
Oh. Mrembo.
Mimi nilijua tayari umeshakufa. Kumbe bado unapumua.
Bado sijajua hitaji lako kwangu mpaka unachukua maamuzi magumu kiasi hiki.
Usiwe na haraka. Utajua tu muda si mrefu.
Kwani kosa langu ni nini mpaka unachukua maamuzi magumu kiasi hiki?
Ah, nisikilize. Mimi siwezi kuwa na majibu sahihi. Ila mlengo akifika ndio utajua wewe kwa nini uko hapa na anahitaji nini kutoka kwako.
Kwani we nani? Na mbona sura yako ngeni machoni mwangu?
Hiyo sio kazi yako kujua jina langu. Wewe subiri yanokuhusu, afu utajua jinsi gani ya kukabiliana nayo na si vinginevyo.
Labda nikwambie kitu kakaangu. Kwa jinsi Mungu alivyokuumba mzuri, wala ufanani na tabia ambazo nataka kujivisha. Naongea kutoka moyoni. Wewe ni mzuri, roho yako nzuri, wala ufanani na tabia ambazo nataka kujivisha. Hakika sifa zimwendee Muumba leo. Nimetokea kukupenda ghafla mpaka najishangaa.
Hebu nyamaza wewe! Tena naomba usirudie tena maneno yako ya kijinga. Endapo kama utaendelea, nitakata shingo yako. Mbavu mkubwa. Pole sana. Kumbe pole sana. Kumbe moshi unakuzuru.
Haunitendei haki kabisa.
Kwa nini?
Hapa ni sawa unapapasa kinyago. Tusipoteze muda mali. Tutumie dakika chache kukamilisha tendo. Maana nahisi hapa tutakutwa. Maana hapa nilipo mimi gari limeshawaka.
We, nimewaka gari. Pole.
Unakwenda wapi sasa?
Nyumbani.
Hapana, huwezi kwenda peke yako nyumbani. Afande Charles. Njoo mara moja. Naam. Hebu muangalie huyu binti. Huyu ni binti yule aliyopotea.
Kwa hiyo umepata chochote kutoka kwake?
Nitakuelezea, ni story ndefu sana. Na hapa akatema kipande cha ulimi.
Mbona hukuniambia kama kuna swala la kufua? Nikakufulia.
Ah. Wazo lenyewe hili nimelipata mida hii, maana kesho naondoka mjini.
Unaondoka?
Nimeona acha tu iwe hivyo.
Ulisema haurudi tena mjini wewe.
Kiukweli mimi kuishi bila ya kumuona Tifa nahisi maumivu makubwa sana moyoni mwangu. Ukizingatia yeye ndo alikuwa chachu ya mimi kurudi hapa kijijini. Sasa kama yeye hayupo, kuna faida gani ya mimi kuwa hapa kijijini?
Kwa hiyo mimi ulinidanganya eh? Ukaniambia kwamba mjini umeharibu, kumbe nia yako ya kurudi hapa kijijini ilikuwa ni Tifa na sio mimi dada yako.
Hapana. Kila mtu ana nafasi yake kwangu. Mbona mimi nakupenda sana dada yangu?
Hebu niambie ukweli. Kesho naondoka kweli?
Hilo sio la kuuliza. Sasa hivi nafua, kesho alfajiri naianza safari.
Haya. Na habari njema kwako. Tifa amepatikana na yupo kwao.
Unasema kweli? Acha masiara basi.
Amepatikana, inasemekana alitekwa na kufichwa huko maeneo ya Chikabuni.
Na imani zitamsaidia. Ngoja atumie hizi dawa kwanza. Kama hazitamsaidia nitakwambia nini tufanye.
Tifa.
Vipi?
Safi, habari yako?
Safi, karibu.
Asante. Tifa, pole sana kwa mtihani mkubwa uliokukuta.
Asante.
Hivi ulifanikiwa kuona sura ya hata mmoja miongoni mwao?
Nilibahatika kumuona ni mmoja tu, ni yule aliyotaka kunifanyia kitendo cha unyama.
Aha. Na kwa ulivyoona unahisi kwamba wapo wengi au ni huyo huyo mmoja tu ndio anahusika na tukio zima hili?
Nilijua kama sio mmoja, baada ya ushawishi mkubwa kwa yule aliyochukua jukumu la ulinzi.
I see. Hongera sana. Na ulitumia hivi njia gani kuweza kumshawishi mpaka akatoa siri zao zote?
Wala sikutumia nguvu nyingi. Alijikuta akisema, mimi ni mlinzi na sijui lengo la aliyekukamata, ila kuwa mpole. Atakapofika yeye ndipo utakapojua nataka nini kwako. Baada ya ushawishi mkubwa, alinitajia jina la mhusika. Anaitwa Kindamba Mchaluchalu.
Alisema anaitwa nani?
Kindamba, vipi? Mbona kama unamjua?
Hili jina nimeshalisikia mara nyingi sana. Hili jina kwangu sio geni sana, lakini hata sikumbuki kwamba nilishalisikia wapi. Sasa una uhakika ukikutana na huyo mtu hata sasa hivi sura yake unaweza ukaikumbuka?
Hata iwe usiku, sura yake haiwezi kunipotea. Labda sauti yake, kwa kuwa nilimkata kipande cha ulimi.
Ni Mimi hakuna siku ambayo moyo wangu utakuwa na amani kama siku hawa watuhumiwa watatiwa sheriani.
Vipi hali ya mgonjwa wako?
Maendeleo ni mabaya kwa maelekezo yanayouguliwa na mgonjwa.
Kwani hizi dawa unaagizwa na mtu?
Ndiyo.
Mimi naomba tufanye kitu kimoja. Muite huyu mtu ili aje nimshauri kitu kuhusiana na hizi dawa.
Sawa, subiri niende nikaongee naye.
Kwani anakaa mbali sana na hapo kwenu?
Hapana, yeye sijui anapokaa, ila mara kwa mara huwa anakuja nyumbani na kuniagizia dawa.
Sawa, fanya uje naye. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kumshauri kuhusiana na mgonjwa wake.
Hamna shida dokta.
Naomba unisikilize vizuri. Maisha yako ni muhimu kuliko kitu chochote, ila uhai au kifo kwa sasa viko mikononi mwako. Kama uko tayari, sema nikupe njia unusuru maisha yako.
Sawa, kikubwa ni salama.
Shida ya Kindamba, anahitaji huyu mgonjwa wake tuweze kumfikisha karibu na mpaka wa kijiji cha pili. Hapo kazi yako itaishia hapo na kukuacha huru uendelee na mambo yako.
Sasa mimi msaada wangu uko vipi katika hilo?
Huyu mgonjwa anatafutwa na polisi, na ikitokea akakutwa humu ndani, sote tutaingia hatiani. Ndio maana akanipa hili jukumu pamoja na wewe tuhakikishe huyu mgonjwa anafikishwa kijiji cha pili.
Kwa kuwa lengo ni uhai wangu, mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi, japokuwa sijui ina hatari kiasi gani.
Kwa hilo ondoa shaka. Hii kazi tunaifanya kupitia mwongozo wake.
Sawa, ila nilikuwa nataka kujua kitu. Kwani na wewe umetekwa kama mimi?
We, hiyo sio kazi yako. Hapa tunatakiwa tufanye tulichoagizwa. Ukiona huwezi, niambie nifikishe taarifa.
Hapana, naweza kuifanya hiyo kazi, ila samahani kama nimekukwaza.
Hakika na kile ulichokibeba ni salama.
Ndio, nina uhakika.
Lakini si unafahamu kwamba kijiji chetu sasa hivi kina matatizo?
Nikuondoe shaka tu. Ile ni mizigo naitoa nyumbani na naipeleka kwa bibi.
Sawa. Basi fanya hela ya chai kidogo.
Nahisi nimetekeleza makubaliano yetu kiongozi. Naomba uniruhusu niondoke.
Siamini kwamba wewe huwezi kuwa msaliti kwetu.
Jenga imani na mimi. Kama ningekuwa msaliti, ningetoroka njiani. Naomba uniruhusu niondoke.
Mimi sina mamlaka ya kukuruhusu wewe uondoke. Kuwa mvumilivu, baada ya muda mfupi hapa atafika Kindamba. Atakupa ruhusa uondoke kwa sababu naamini umetekeleza moja ya makubaliano yake.
Wewe nani? Na pia nataka kujua huu mzigo ni wa nani na unaelekea wapi?
Mimi dereva tu. Huu mzigo mwenye nao ameenda chini huko anaongea na jamaa yake.
Huko.
Chini nyuma huko.
Charles! Charles!
Ndio afande.
Mimi nazo taarifa za kupotea kwa huyo binti.
Sawa, kapotea. Alikuwa wapi? Na maswali yanakuja kuwa ule mzigo uliokuwa porini ulikuwa unaelekea wapi? Na kwa nini baada ya kuwa tumetoka kurudi pale hatukukuta mtu wala mzigo?
Hilo ndo swala la kujiuliza sasa ofisa. Na ndo la kushughulikia hilo. La kufuatilia.
Mwenyekiti, mimi ipo haja ya kurudi porini.
Na kufuata nini ofisa?
Nahisi kuna kitu hakiko sawa hapa. Ila kama nitakwenda porini, huenda nikarudi na akili mpya.
Okay.
Mkuu, nimekuja na habari njema. Mgonjwa amepata fahamu.
Umebahatika kujua chochote?
Hapana, nimemwacha arejee katika hali yake ya kawaida.
Hakuna haja ya kupoteza muda.
Mimi nadhani niishie hapa.
Haya. Sasa kwa nini usinipe jibu la kueleweka? Maana kiukweli napata tabu juu ya maswali nisiyokuwa na majibu yake.
Mwambie sitaki.
Mbona kishujaa kiasi hicho?
Kwani shida yako sijibu? Au ulitaka mzunguko? Mimi siwezi kuzunguka kwa kitu kisichowezekana.
Kiukweli kabisa ile jibu litamnyima raha sana kakaangu na kumnyima amani siku ya leo.
Bora umwambie ukweli wenye mauzi kuliko useme uongo wenye fedhea. Mwambie tu, najua ataumia ila atazoea.
Hebu jenga picha. Kipindi kakaangu anajitolea wakati una matatizo, leo hii unakuja unamjibu majibu ya kishujaa kiasi hicho?
Mimi binafsi huwa sipendi kuita msaada wakati mbele yake kuna malipo. Labda useme kafanya ajira bila makubaliano na tajiri.
Tifa shoga yangu, hebu fikiria mara mbili mara mbili juu ya maamuzi yako. Mimi naona kama unakurupuka.
Jibu litabaki kuwa hilo hilo. Mimi nina ahadi nzito na mtu. Kamwe siwezi kusaliti ahadi yangu.
Bado una matumaini kama Samira atarudi tena kwenye hichi kijiji?
Jua hivyo, mengine hayakuhusu. Peleka jibu ili asikusumbue tena.
Haya, labda mimi ningekupa angalizo tu. Tafakari juu ya hicho unachokisema. Usije ukajutia maamuzi yako. Si unajua muda hauna urafiki na mtu.
Hatima ya maisha yangu anaijua Mungu na si binadamu. Nakupa nyeupe, maandishi meusi. Ukihisi amekuwa mpweke, mtafutie mwanamke mwingine, na si lazima niwe mimi.
Mimi niseme haya. Kwaheri.
Kazi imekwisha kiongozi. Mimi huyu naondoka naye, wewe unatakiwa ubaki hapa, unapoteza hisia zao mpaka kufikia kesho. Naamini huyu nitakuwa naye mjini.
Safi sana. Nataka kila kitu kiishe leo.
Hakuna shida, hilo naamini lipo ndani ya uwezo wangu.
Bado naendelea kusisitiza hisia huru huleta mapenzi huru, bali maumivu na majeraha huleta hasira na visasi kwenye mahusiano. Mimi sitaki tufike huko. Nakupenda sana Tifa. Hata kama ningeambiwa kuimiliki dunia nzima na vilivyomo, bado ningehisi hakuna chenye thamani kubwa katika maisha yangu kama kuwa na wewe.
Mambo.
Hakuna siku ulionikera katika maisha yangu kama leo. Natamani kuongea maneno mazito ila najizuia. Kiukweli sijapenda tabia yako. Tena iwe mwanzo na mwisho.
Nisamehe. Na sikutegemea kama atakukwaza kiasi hichi. Naomba unisamehe shoga yangu.
Usirudie tena masiala kama hayo. Unatakiwa kujua mimi nimetoka kupitia mitihani gani hivi karibuni. Alafu naita masiala yanayofanana na ukweli. Umenikera sana Karen.
Hata sijui nini kimenikuta mpaka nikakufanyia masiala kama haya. Nikuahidi tena, sitarudia tena kufanya masiala kama haya. Hata mimi mwenyewe najijutia. Ila yote kwa yote, nimejua kosa langu. Naomba unisamehe shoga yangu.
Nimekusamehe.
Haya shoga yangu, nimekukuta kwenye furaha yako. Mimi ndo niloivuruga furaha yako. Nisamehe tena na tena, na hii iwe kutoka moyoni.
Mimi nikishatoa sumu moyoni na kuwa na amani sana. Sina tabia ya kukaa na vifundo. Ukweli ndio huo.
Haya, tuachane na haya. Kuna mpya he?
Leo nimepata barua kutoka kwa Samiri. Bado anasisitiza niwe mvumilivu. Muda ukifika atakuwa machoni mwangu.
Jambo zuri. Sasa sijui utafanyaje, maana mimi nilikuwa nataka twende mjini tukakae hata wiki moja, alafu tunageuza.
Kwa sasa itakuwa ngumu. Naweza kuondoka huku nyuma Samiri akarudi. Nitakuwa sina jibu kwake litakalomfanya aridhike.
Kiukweli shoga yangu, yaani una mapenzi ya kizamani, kwa unahisi kila ulipo wewe na Samiri yuko nyuma yako.
Acha iwe hivyo. Kikubwa niishi kwa maliziano ya moyo wangu.
Sawa, pia sio vibaya, kwa kuwa wewe kiu yako si Samiri. Huoni kwamba tukienda mjini itakuwa ni rahisi kuonana naye?
Siwezi kufanya hivyo, maana nitakosa majibu sahihi ya kumpa Samiri na kujivunjia uaminifu wangu kwake.
Mganga aliyekuloga kaifanya kazi ya swa. Hata siamini.
Mama! Mama, muda huu!
Mama! Mama, macho yangu! Mama, macho yangu!
Ngoja nini umefanyaje?
Sioni.
Hebu tulia kwanza, ngoja.
Sioni. Mama, sioni.
Ngoja, tulia kwanza, tulia, ngoja kwanza. Ngoja tulia.
Mama, sioni. Sioni mama.
Hodi. Hodi humu ndani.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Habari za hapa mama?
Kama ulivyozisikia mwanangu.
Kiukweli mama, nipo kwenye wakati mgumu sana. Na jana nimekuja hapa zaidi ya mara 10. Nimechanganyikiwa, sielewi nini kinatokea, alafu kila ninayemuuliza hata majibu hana.
Ni kweli mwanangu, Tifa akapata na tatizo. Sio wao tu, hata mimi nashindwa kuelezea, maana hakuna aliona tukio.
Lakini vipi, anaendelea?
Hapana, yuko hospitali.
Yuko hospitali gani?
Wamempeleka mjini baada ya kujua hapa hakuna hospitali itakayekabiliana na tatizo lake.
Hii sio sawa mama.
Pole sana. Wamekukosea sana mama. Wewe ndiye mama mzazi wa Tifa. Inakuwaje wakuache hapa alafu hili jambo walishughulikie wao kama wao? Sio haki.
Kiukweli mimi nimevurugwa mwanangu. Maana hata sioni nini kitakuwa msaada kwangu.
Usiseme hivyo mama. Ukisema hivyo mimi nahisi kama umenitenga vile. Ikiwa kila jambo linalotokea hapa ninashiriki kama mwanafamilia, iwe la usiku ama la mchana. Sasa mbona kauli zako kama unanitenga vile mamangu?
Kwa hilo sikatai mwanangu. Ila utabidi tu nisamehe.
Hili swala sio la kuachia polisi peke yao. Kipindi wao wanahangaika kufanya uchunguzi, na mimi nataka nipambane kwa njia zangu ili nifahamu nini chanzo hasa.
Mama Tifa, habari za uchovu?
Haya. Sijui umepata taarifa gani kutoka huko mjini?
Kusema kweli sina habari yoyote mpaka sasa hivi.
Jamani. Sijui mimi nina mkosi gani katika hiki kijiji. Mbona kila siku ni mimi tu?
Niseme ukisema hivyo nakosea. Maana kila limfikalo mja ujue Mwenyezi Mungu kapanga limfike. Unachotakiwa kufanya ni kuomba dua ili aweze kurudi salama. Na yote haya kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana.
Hivi kuna uwezekano Tifa akapoteza kabisa nuru ya macho yake?
Hilo pia linawezekana, kwa sababu hatujui kamwagiwa sumu ya aina gani.
Hizi habari mimi zinanichanganya sana. Ujue ninajiuliza maswali lakini majibu sipati. Inawezekana vipi matukio ya kutisha yakafanyika na ulinzi upo? Hivi huyo mhalifu ana nguvu kiasi gani kuizidi serikali mpaka anafanya kila alitakalo?
Kiukweli mpaka tunachanganyikiwa. Sijui huyu muuaji ana mtandao wa aina gani, maana kila tunalolipanga lazima alivuruge.
Chunguzaneni. Mwenyekiti, chunguzaneni. Inawezekana kuna msaliti miongoni mwenu. Haiwezekani vitu mvipange mkiwa nyinyi, alafu siri zinavuja. Hapo mimi natia mashaka.
Hilo hata maskari linachanganya vichwa, ila wakirudi watakuja na plani mpya. Si unajua tena wale, hii ndo kazi yao.
Mwenyekiti, mimi naomba niseme kitu kimoja. Inabidi ukae wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama, mpeane elimu namna gani ya kudhibiti haya matukio. Vinginevyo kijiji kitaingia kwenye hatari kubwa sana.
Wazo zuri, ila na nyinyi pia kweni sehemu ya msaada, sababu huyu mhalifu anatoka miongoni mwenu, japo hatujui lengo lake nini hasa.
Sawa kabisa. Tuko pamoja mwenyekiti.
Kiongozi, kazi nimeikamilisha. Kama ulivyosema nitumie kipindi hiki ambako wako bize na mgonjwa. Kweli hali ilikuwa hivyo na kuifanya kazi kirahisi sana.
Tony amekufa, si ndivyo?
Ndio.
Kazi imekwisha, kila kitu kimekwisha. Sasa wewe rudi mjini, alafu mimi kuna kazi namalizia, kisha tutaungana wote. Kazi imekwisha. Hapana, hapana, hapana. Mimi nimeshainua mikono juu. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anaweza kulima basi na alime.
Basi ligawe ile shamba, maana kuna watu wanatamani kulima lakini hawajui wapi waanzie.
Sawa. Ila hilo sio lililonileta hapa.
Kumbe
Mwenyekiti, jambo kubwa na la msingi nililokuja nalo, Tifa anatia huruma sana, amekuwa kipofu ghafla. Kiukweli kiongozi, mimi nimeshindwa kuvumilia, nimejikuta machozi yananitoka baada ya kugundua kwamba haoni.
kila mtu anaumia kulingana na hali ya huyo binti, ila ndo hivyo, hakuna jinsi.
Samahani mwenyekiti.
Bila sababu.
Hivi kuna mpango gani wowote unaoendelea juu ya huyu mhalifu ambaye anatishia amani ya wanakijiji?
Mikakati iko mingi sana, mikakati iko mingi, ila bado ni siri. Mambo yakikaa sawa, mtafahamishwa tena kwa vitendo.
Sawa mwenyekiti, ila fanyeni haraka, maana wanakijiji wanaweza wakapoteza imani na utawala wako, ikizingatia kwamba wewe ndo umekabidhiwa kila kitu na una mamlaka makubwa ya kutekeleza jambo lolote lile.
Mimi nikutoe hofu, hakuna jaribio lisiokuwa na mlango wa kutokea.
Kabisa.
Mimi nitahakikisha nafanya kila njia linapata mwafaka na mhalifu anaanikwa.
Mwenyekiti, mimi niliwekeza ndoto zangu kubwa sana kwa Tifa. Yaani mpaka dakika hii hata sielewi nitafanya nini juu yake.
Ushauri wangu, Tifa bado anahitaji faraja kubwa sana kutoka kwa watu wake wa karibu.
Sana sana.
Kumtenga kwenu kutamfanya athirike kiakili. Hakuna lililopungua. Mtihani aliokuwa nao hata wewe unaweza kuukuta. Bado muda upo, usifanye maamuzi ya kumtenga.
Karibu.
Asante mama. Zabi. Shikamoo. Asante. Samahani mama. Hivi Tifa yuko wapi?
Kajipumzisha ndani.
Sasa mama, mimi kuna wazo nimekuja nalo. Kama litakuwa sawa basi tutalitumia.
Sema tu mwanangu, wazo gani hilo?
Ninachokifikiria ni kwamba serikali wamemtibia Tifa kwa viwango vyao, lakini matibabu yake hayajafika mwisho. Endapo sisi kama tutahangaika zaidi, ninaamini kabisa Tifa ana nafasi ya kupona akaona.
Ni kweli, ili usonge mbele zaidi kimatibabu lazima tuwe na pesa. Na maskini kama sisi hatuwezi kusonga mbele. Naona tumwachie tu Mungu, maana yeye ndo muweza wa yote.
Ni kweli mama unachokisema na wala sikupingi, lakini ungenisikiliza kwanza wazo langu uone kama linafaa au la.
Sema wazo lako.
Mimi nafikiri tumchukue Tifa mpaka mjini. Kule kuna vyombo vingi sana vya habari. Endapo kama ataelezea vizuri stori yake, ninaamini tutapata watu wenye uwezo wakamsaidia.
Unaamini hilo litawezekana? Au ndo tunakwenda kumnanga kwenye vyombo vya habari?
Mama, kila kitu kinawezekana. Mimi nina ushahidi na hili swala. Kuna watu wengi sana ambao ninawajua wamesaidiwa pesa ya nauli na matibabu, tena India, sio hapa Tanzania. Miongoni mwa watu wao ni jirani yangu kule mjini, mzee Mutukanga Kadego.
Wazo lako sio baya, lakini sasa itabidi tumshirikishe na mwenyekiti ili mambo yakituharibikia huko mbele tuweze kupata msaada.
Ni kweli mama. Unajua kuishirikisha serikali ni vizuri, pia ni moja kati ya njia kubwa ya kupata msaada popote pale ambapo tutahitaji. Ha? Mama, kwani tulikubaliana safari saa ngapi?
Bila salamu mwanangu, hebu kaa kwanza kitako.
Samahani mama, nimeghafirika. Shikamoo.
Ah, baba.
Salama tu.
Tashi, karibu.
Asante. Vipi hali?
Safi.
Mama, imekuwaje?
Safari imekufa babangu.
Kwa nini ife?
Wote tulikusudia kwenda hiyo safari, ila kama Mungu tu jana usiku Samili alikuja. Baada ya kumpa simulizi nzima, ndipo tulipompa nafasi ya kujua yeye ana mtizamo gani.
Lakini mwisho wa siku kagoma kwenda mjini.
Kwa hiyo akasema atatumia akili gani ili kukabiliana na hili tatizo?
Hakusema chochote zaidi ya kusema hakuna safari ya mjini. Ila kwa kuwa leo anakuja, tutajua anakuja na mtizamo gani.
Okay. Acha tumpe nafasi ili tuone yeye ana mpango gani. Lakini kiukweli mimi amenivuruga sana. Haiwezekani tunapanga vizuri alafu anafika tu yeye anapangua. Yeye kawa nani? Ina maana ameshindwa kukuheshimu hata wewe mama. Kweli? Ah. Samiri kaishika pabaya sana hii familia.
Kwani wewe ni nani katika familia hii?
Ha?
Na ulikuwa na lengo gani katika safari hii mpaka unachanganyikiwa kiasi hiki?
Tifa, hebu kuwa mpole mwanangu. Hawa wote wapo wanahangaikia kwa ajili ya uzima wako.
Ananichanganya. Mawazo yake tuyaheshimu, ila mawazo ya Samiri tuyapuuze. Si ndio maana yake?
Sawa. Asanteni sana.
Pumbavu, kumbe ni wewe Samiri. Sasa kwa nini umekuja kujificha hapa sasa?
Nilikuwa na hakiki kama tayari umeanza kukariri mafunzo ambayo nilikuwa nakupa.
Kila ulichonielekeza naendelea kukifanyia kazi. Endelea kunipa muda. Utaamini hichi ninachokisema.
Wow. Nimefurahi kusikia hivyo. Ila bado nakusisitiza, endelea kufanya siri. Usimwamini mtu yeyote yule. Ukifikia hatua kumpa taarifa hizi, please.
Ina maana siku hizi uniamini?
Hapana. Kwa nini sikuamini wakati wewe ndio msiri wangu?
Basi endelea kuniamini. Basi nisubiri niende uani, tuje kuongea vizuri.
Sio tuongee. Yaani leo ni safari ya kwenda kwa mzee Chapakazi moja kwa moja.
Nilisahau kabisa. Basi subiri niende uani.
Sawa.
Fresh tu. Nina maongezi na wewe sasa, sijui tunaweza kuzungumzia hapa au.
Hapana. Subiri nakuja.
Kama ulivyosema wewe una haraka, hata mimi nina haraka tena zaidi yako. Ila jibu lako ndilo litakalofanya tumalize haraka huu mjadala.
Anyway, ongea na kusikiliza.
Nimekuja nataka kufahamu una mapenzi ya kweli na Tifa ama unamuongopea tu?
Tash. Vipi kwani? Unakuja kunichunguza au?
Jibu lako ndilo litakalokufanya upate upembuzi yakinifu ni nini hasa ninachokitaka kwako.
Ah. Okay. Tifa ndio kila kitu katika maisha.
Unathubutu kuongea uongo mbele yangu? Kuna namna ya kuniepuka, isipokuwa ukifanya kile ninachokitaka ukifanya ndio itakuwa usalama wako.
Tashi, kwani kusudi lako nini hasa kwangu?
Utanielewa endapo utajibu maswali yangu kiufasaha.
Tashi.
Sitaki dibaji. Ninachokihitaji kwako, wewe mwenyewe kwa kinywa chako uende ukamtamkie Tifa kwamba humtaki na huna mpango naye tena, na baada ya hapo uondoke katika hiki kijiji na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga tena hiki kijiji.
Lakini Tashi, kwani tatizo liko wapi? Mbona unanifanya niwe na maswali mengi na kukosa majibu, eh?
Nimetumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kumfanya yule binti awe salama, alafu sasa niambulie patupu? Siwezi kukubali kuwa mbeba mwali alafu niambulie tu harufu. Sasa leo hii hii ninachokitaka uhakikishe unafanya hivyo, na endapo ukikaidi, basi nitakuonyesha rangi yangu halisi, kitu ambacho sitaki kabisa ukione. Kama ulikuwa hujui, mimi ndiye Tash Kindamba Mchaluchalu, mtu niliyetafutwa mjini mpaka kijijini bila ya kuonekana.
Anaitwa Kindamba Mchaluchalu, anaitwa Kindamba Mchaluchalu.
Mtaalamu, niambie.
Oh, shwari, inakuwaje?
Ah, fresh vipi?
Poa sana.
Ah, fresh. Hey, wapi tena?
Nafika hapo tu bondeni hapo.
Ah, kwema lakini.
Kwema.
Hebu cheki yule jamaa.
Ah, kaka. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kaka. Hii ni hatari. Yaani kwa huwa hili zuri linavyonukia, harufu yake ninavyoisikia katika pua yangu, yaani inamfanya kabisa mtu asikae mbali na ua lake.
Sawa. Sasa hivi wewe kama wewe unafikiria ni nini kitakachoenda kumtokea mtu ambaye atapokea ili ua kama zawadi?
Yaani kwa upeo wangu mimi mdogo, ninavyojua mimi, kwanza atapokea kwa furaha kubwa sana. Alafu atakuwa na kufikiria mara kwa mara kwa zawadi ambayo alompatia.
Hisia zangu zilikuwa ni hivyo hivyo, lakini nikataka nipate kwanza mawazo ya mtu tofauti, mtu wa malavidavi hivi kama ulivyo wewe.
Kaka, kwa unijua kama Sharukani bwana? Hem niambie kwanza. Hii zawadi maalum kwa ajili ya nani?
Ah, bwana. Majibu yote utayapata kesho baada ya mhusika kupokea zawadi.
Kweli?
Kweli?
Sawa. Lakini mimi ningependa tuongozane pamoja bwana.
Wewe bwana wewe. Wewe. Poa bwana, twende. Hamna noma.
Hodi. Hodi.
Hii zawadi ni yangu.
Hapana. Ili huwa alikuwa ameshika tashi. Lakini kwa ajili ya mpenzi wake tu basi. Lakini sasa ghafla tu simuoni. Sasa tulikuwa ameenda wapi? I don't know.
Ina maana atakuwa hajui kama kaangusha.
Sasa kwa nini kaondoka bila kuniaga?
Atakuwa yuko mbali. Kwa kuwa kaangusha ua lake na ni muhimu. Akigundua kwa haraka tu atarudi.
Mbona nazidi kuchanganyikiwa sana? Kwani kuna shida gani imetokea?
Sijajua. Ila jana alivyorudi aliniaga kwamba kesho anaenda mjini.
Hii ni zawadi yake muhimu sana. Lakini alidondosha akata na kuja huko.
Aka ya Ngose mwachie Ngose. Sitaki lawama.
Lawama? Lawama kivipi dada yangu tena? Mbona unanichanganya?
Unachanganyikiwa na nini? Hivi hujui kwamba ili huwa ndio ilikuwa chachu kubwa ya kakaangu kukiona hiki kijiji kichungu? Na wewe ndio ulichukua bila ridhaa yake. Alafu hata hivyo hakujua nini kusudio lako.
Sasa nimechukuaje bila ridhaa yake mwenyewe? Wakati yeye kaliangusha. Jamani, usimtiani jamani.
Huko mimi sikuwepo. Ila haya ni maagizo kutoka kwa Tash. Kingine, awepo asiwepo, hataki tena wewe ufike nyumbani. Yaani iwe mwanzo na mwisho wewe kukanyaga hapa.
Kumbe vilikuwa visasi vya mapenzi.
Sasa leo hii ninachokitaka uhakikishe unafanya, na endapo ukikaidi, basi nitakuonyesha rangi yangu halisi, kitu ambacho sitaki kabisa ukione.
Hii sio hali ya kawaida. Hebu nipe faida. Nini kimetokea?
Tifa, najua nitachokisema kitakuumiza sana katika moyo wako na itakuwa alama kubwa sana katika maisha yako, ila ni bora niwe mwazi kwako nisikupotezee muda wako. Mbaya zaidi kuwa na mwanamke wakati huna mapenzi na ya dhati kwake. Na hisi hii dhambi itanitafuna mimi. Mimi sitakiwe hivyo, sitakiwe hivyo Tifa kwako.
Samiri, unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Tafuta mwanaume mwingine mwenye mapenzi ya kweli kwako. Mimi nitakupotezea muda tu. Kiukweli kabisa, haupo akilini wala katika mipango yangu.
Kweli hauko sawa. Sitaki kusikia hiki unachokisema. Samiri, wewe ndo nilokupa moyo wangu. Nakuwa tayari kwa lolote. Samiri, nimefanya nini sasa? Mbona unaniacha nikiwa katika hali kama hii? Samiri.
Watoto wa siku hizi sio sawa na kipindi kilichopita. Mzazi unaweza ukamwona mtu huyu si mwema kwa binti yako, lakini sema neno, mtoto atavimba, atakosa amani hadi kiasi cha kufikia kutaka kunywa sumu, kisa kupenda.
Mama, mimi sikukatalia hayo unayosema ni ya kweli kabisa.
Mimi nilijua mapema kama Samiri si mwanamume sahihi kwa binti yangu, lakini Tifa sema yote, lakini sio kumsema Samiri.
Nafikiri hili ni funzo kubwa sana kwake. Mama, hakuna siku ambayo mimi niliumia kama tumepanga vizuri safari ya kwenda mjini, nimejiandaa, nishaaga ndugu na jamaa, alafu sijaambiwa chochote. Nafika hapa naambiwa eti safari hakuna, kisa Samiri. Sio siri mama, niliumia sana siku ile.
Yote ni mipango ya Mungu, ila mwanangu yuko kwenye kipindi kigumu sana, inabidi apate faraja.
Hakuna mtu ambaye anaweza akampa faraja ya kweli zaidi ya Mungu. Na mimi nipo tayari kumuoa bila ya kujali chochote, kwa kuwa mapenzi yangu kwake yameishamili tangu muda mrefu. Isipokuwa tu yeye Tifa hakutaka kusikia lolote lile, kwa sababu tayari moyo wake umeshaangukia kwa Samira.
Ni kweli, lakini hili pigo ni zito sana. Sijui kama atakubali kufanya haya maamuzi ikiwa donda bado bichi.
Sawa, lakini mimi dhamira yangu ndiyo hiyo.
Sawa, nitaongea naye.
Tifa, mimi naishi hapa mjukuu wangu.
Mbona naishia hapa sasa?
Mgeni ukimpeleka mbali kama unamfukuza.
Niseme nashukuru sana mzee wangu. Umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Kamwe siwezi kukusahau kwa kila jambo.
Asante kwa kushukuru. Kama nilivyoahidiwa ulivyoletwa kwangu, nitafanya kila niwezalo kutimiza ahadi yangu kwako.
Hata hapa umenisaidia sana mzee wangu. Jicho langu na matumaini yangu yote yapo kwako.
Sawa? Lakini kama ulivyoambiwa huko ndani usituangushe.
Kuhusu hilo mzee Chapakazi, ondoa shaka kabisa.
Haya, mimi nikutakie siku njema.
Sawa, kwa heri.
Tifa, kwani siku hizi unashinda wapi mwanangu? Mbona sikuelewi?
Kukaa hapa wakati mwingine nahisi kama nazidisha msongo wa mawazo, ndio maana naamua kutoka.
Ndiko huko kutoka, nataka kujua unakwenda wapi.
Mama, nitaenda wapi zaidi ya kuzunguka dunia nisiyoiona? Naambulia sauti za heri na shari tu njiani. Kwangu nahisi ni bora, huenda nitajifunza kitu kupitia haya maisha yangu.
Hebu kaa mwanangu kwanza tuongee kirafiki. Hivi uliwahi kufikiri nini wakati uko na Samiri na sasa una mawazo gani baada ya kutokea mitihani yenu baina yenu?
Unafikiri nitakuwa na mawazo gani zaidi ya kukubali matokeo? Halipangalo Mungu, huna uwezo wa kulipangua.
Mimi imani yangu kutofanikiwa ni mipango ya shetani. Mungu hawezi kukuumba ili uje kutabika hapa duniani.
Nimekuelewa mama yangu, na hizi kauli yako itakuwa imenijenga zaidi na kuamini kuwa kila jaribio lazima liwe na mlango wa kutokea. Hakuna usiku usiokuwa na asubuhi yake.
Na ukitaka kuthibitisha hilo mwanangu, hapa imekuja posa. Pamoja na mitihani uliokuwa nayo, imepita nyumba zote, imeingia kwetu.
Posa? Kaileta nani hiyo posa?
Si mwingine, kuna kijana mmoja alikuwa na msaada mkubwa sana kwako, anaitwa Tashi.
Tashi?
Tashi, karibu.
Naam. Asante, mambo.
Safi.
Kuna mahitaji kidogo haya nimeleta kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani siku mbili tatu hizi. Ni sukari tu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Wala usijali. Haya ni moja kati ya majukumu yangu madogo madogo katika familia.
Haya, ngoja nikuletee kiti mume wangu mtarajiwa.
Tashi, uko chini ya ulinzi.
Kwa kosa gani hasa nililofanya?
Unatuhumiwa kwa makosa mbalimbali. Sasa hapa hatuna muda wa kupoteza kuongea mengi. Twende eneo husika, utaenda kuyajua yanayojiri huko.
Tasha, tii sheria kabla ya shuruti. Itakuwa ni mbaya zaidi kama tutaamua kutumia nguvu. Funge pingu.
Kaa chini.
Tashi, kwani kuna nini?
Kuna tatizo.
Tashi, Tashi, mama, mama,
Na sielewi.
Mwenyekiti, tulikwambia hii kazi tuachie sisi, tutakupa majibu, na haya ndo majibu ya kazi tuliyoifanya.
Angeenda juu kipungu, mbingu afikii. Tash ni wewe.
Hawa watakuwa wamekosea tu, hawaijui kazi yao vizuri. Hawana ushahidi wowote wa kunitia hatiani mimi katika hili.
Hatukutaka kubahatisha katika hili. Nathibitisha kuwa baada ya muda kila kitu kitajidhihirisha mbele ya macho yako.
Ina maana huyu dada kufa.
Hapana mwenyekiti, usiruhusu mtu kuhukumiwa asiokuwa na hatia. Hapa kuna kisasi cha mapenzi na roho mbaya. Tena nakwambia Samiri, hautafanikiwa kwa hili.
Kila kitu nitamaliza mimi mwenyewe. Mwenyekiti, hii ni vita baridi ambayo ilikuwa wakati mgumu sana kuitambua, ila ukimya wangu na mapito magumu niliyopitia yamesababisha kumjua mbaya wangu huyu.
Vipi maumivu ya kichwa kwa sasa?
Kwa sasa kichwa nahisi kimepona kabisa.
Unaona?
Babu, sioni kama nilivyokuwa naona mwanzo.
Kama umeona kidogo, basi iko siku utaona vizuri. Kikubwa zingatia matumizi sahihi ya dawa.
Sawa.
Mimi pale Tandika sio mwenyeji sana. Labda kama nafika mitaa ile napafahamu vipi unapoishi?
Kaka, wala pale upotei kabisa. Ukifika ule mtaa wa Wahaya, basi umenipata.
Kwa hiyo nikifika niulizie mtaa wa Wahaya. Watanielewa vipi mimi?
Jina la kawaida tu. Upotei pale. Upotei kabisa pale. Tifa.
Ulijuaje kama niko hapa?
Mimi ndo washawishi akulete hapa kwa babu yangu. Akuchukulie vipimo vyote. Na kama sumu ya kizungu basi akupeleke mjini. Lakini kama sumu ya mitishamba tu, babu yangu fundi sana. Nafikiri haya ndio matunda yake.
Na kwa kuwa bado tupo kwenye uchunguzi, hata huyu hatuhitaji aonekane, ila muda utakapofika tutamruhusu aonekane. Lengo kubwa hasa ni kupata msaada kutoka kwenu ili tuweze kumkamata mhalifu.
Hayo sasa atakuwa maisha gani kwake ya kuishi kama mkimbizi?
Hutaki kumwonea huruma huyu, wewe ndo na wakati mgumu sana. Unatakiwa uishi katika mazingira ya upofu mpaka pale mhalifu atakapokuwa amekamatwa. Tunahitaji msaada wako ili kukamilisha upelelezi.
Nitaweza mimi?
Wala usijali. Hiyo kazi niachie mimi, nitaifanya. Nitakuwa mwalimu wako kwa hilo. Kuhakikisha unaelewa mpaka utaelekea. Sawa.
Labda tu juu ya swala hili tunaomba liendelee kuwa siri. Hata mama yako hatutaki afahamu juu ya swala hili. Sijui unanielewa?
Serikali na mkono mrefu. Mtuhumiwa alikuwa ni mwenzetu na tulikuwa tunashirikiana kwa kila jambo. Kumbe alikuwa anapata njia ya kufanya yake.
Mimi nadhani sasa tumefikia kikomo. Mtuhumiwa tunampeleka sehemu stahiki akakabiliane na mashtaka yake.